Baada ya taarifa kusambaa mitandaoni, moja kati ya magwiji wa muziki duniani Puff Daddy, Sean Combs, Diddy, mchizi mwenye majina mengi sana, akiwa anatuhumiwa kwa kesi ya unyanyasaji wa kijinsia. Jeshi la polisi katika jiji la New York limethibitisha kwamba nguli huyo wa hip hop hana chochote cha kujibu na hakuna uchunguzi dhidi yake ambao unafanyika. Taarifa ya awali ambayo ilitolewa na jarida la TMZ mitandaoni ikisema kwamba jeshi la polisi New York linaendelea kufanya uchunguzi kwa kesi ambayo iliwasilishwa na mpenzi wake wa zamani, kesi ambaye walidumu kwa takriban miaka 10, anasema kwamba hakuna chochote. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi jiji la New York, inasema mpaka sasa ndani ya masaa 24 hakuna uthibitisho ambao unaonyesha rafiki wa kike wa zamani wa Diddy amefungua kesi ya madai hayo. Pamoja na taarifa hizo ambazo pia ziliripotiwa hapo awali na jarida la XXL kwamba uchunguzi uko mbioni, hakuna taarifa yoyote. Taarifa hiyo ilieleza na msemaji wa jeshi hilo amesema hakuna taarifa yoyote na hakuna uchunguzi wowote wala hakuna shtaka lolote dhidi ya P Diddy kwenye kituo hicho cha jeshi la polisi, na wao hawana shtaka lolote ambalo wanafuatilia.